Asante sana waziri. Viongozi wote tafadhali tuketi chini. Mbele yetu tuko na vijana wa kutoka counties zetu 47. Vile waziri ameeleza, mpango huu wa serikali wa kutengeneza mafundisho ya kilimo biashara, imebidi tufanye kazi na washirika wengi ambao nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kushirikiana na sisi, kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili tuwape hawa vijana mafundisho. Umeelezwa ya kwamba tuko na vijana 18,000 kama hawa katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo tuko hapa na 2,500 kama kielelezo ya wale wengi ambao hawako pamoja na sisi. Na leo wamefika hapa ili tuwape kibali rasmi ya kuungana na extension officers katika kaunti zetu kuwafundisha wakulima vile kilimo itabadilishwa iwe ni biashara na iweke pesa kwa mifuko ya wakulima wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wakulima wote, sasa mko na jeshi kubwa hapa ya vijana ambao watawafundisha agripreneurship, kufanya kilimo ambayo itaweka pesa katika kilimo na katika mifuko ya wakulima wetu. Na kwa sababu sherehe hii ya muhimu, kiini ya sherehe hii ni kilimo, mumesikia vizuri hapa haya mambo. Kwa hivyo, to all these great young people, the agripreneurs who will lead the charge, who will take the front line in mobilizing our farmers into agripreneurs, making sure that farming puts money in the pockets of our farmers and puts resources in our economy as they supply us with food security in Kenya. I am very proud to commission the 18,000 agripreneurs in the Republic of Kenya, and congratulations on successfully completing your training. Pongezi sana. Na nitakuja hapo nipige picha na nyinyi.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, tumpigie makofi, pongezi, akiwapa uwezo wa kutenda kazi. Na nitaomba pia naibu wa rais, waziri na PS Rono, PS Mweke pia waende pale, lakini picha ya kwanza iwe ni rais peke yake na agripreneurs, rais na agripreneurs peke yake, alafu tutawaelekeza hizo picha zingine. Picha ya kwanza ipigwe ikiwa rais peke yake na agripreneurs, tukisherekea Madaraka Day ya 61. Pia magavana, gavana kama unaweza teremka tafadhali. Magavana ambao wako wamefika pia wanaweza wakaenda waingie kwa ile picha. Magavana tafadhali, magavana ambao wako hapa wanaweza wakateremka pia wawe kwa ile picha. Na basi tukiendelea na hiyo picha, Hebu tuwekee sauti ya mwananchi, sauti ya mwananchi studio, ili tuendelee tukingojea tumalize ile picha. Ikipangwa kupangwa kabisa ikapangika. Sauti ya mwananchi.
Sauti ya Mwananchi.
Ukulima hakuna kufuatwa, eh? Unajitegemea mwenyewe, alafu tena mapato ni kila siku. Mi singoji mwezi wa mwezi ati ndio nipate pesa, eh? Nikitaka saa hii pesa naingia kwa nyumba nauza njugu korogoro ngapi hivi na napata pesa.
Ukulima iko na kila kitu, hata inaweza kukushinda kwa pesa. Loan ndiye inakusaidia. Mimi ni vile nakaa kwa miwa, loan ni ekuji sana, lakini loan yangu nikikata, ukiongojea mwezi hii inapata rahisi.
Nimepata faida na nikafaidika na hii ng'ombe.
Tuko na gold katika nchi hii ambaye ni maziwa, ambaye tunaomba Wakenya wote turudi mashambani tuweze kufanya kazi.
Tukifanya dairy farming vizuri na agriculture farming, tutaweza.